Karibu katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumapili tarehe 18 mwezi wa 3 2018 ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaaga ligi ya mabingwa yaifuata mechi yake na Simba. Na habari nyingine inasema Mfaransa kuifumua Simba Sports Club. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaangukia shirikisho ni baada ya kuaga ligi ya mabingwa ikiitoa jasho Township Rollers. Na gazeti jingine gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Yanga nje yaibukia CAF, na maana CAF Confederation Cup. Na habari nyingine katika gazeti inasema Zamalek watupa karata ya mwisho. Habari kamili katika ukurasa wa 28. JKU Jang'ombe zatamba Zanzibar. Kwa gazeti Habari Leo. Na habari nyingine inasema Klopp aponda ratiba ligi kuu England. Gazeti la Tanzania Daima katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inasema tukutane shirikisho. TFF yaikimbia rufaa ya Michael Wambura. Habari nyingine inasema waona Ngorongoro versus Morocco leo bure. Na habari nyingine katika gazeti inasema Wolper atetea vazi lake usiku wa Nguza. Na gazeti jingine, gazeti hili la Mzalendo Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yafa kiume. Na habari nyingine inasema Simba yafanyiwa kitu mbaya Misri na Ngorongoro twende kazi. Habari nyingine nasema Swansea 0 Tottenham 3. Al Masry versus Simba live ni mchezo ambao ulichezwa jana na matokeo ya mwisho ilikuwa ni 0-0, na maana walitoka suluhu Simba na Al Masry huko Misri. No Messi nasema Man City. Na habari nyingine katika gazeti nasema mume wa Serena wivu kibao, Khadija Kopa afunguka. Hiyo ni habari nyingine katika ukurasa wa 28. Kim Kardashian humtoi. Basi tukiachana gazeti hilo tuangalie gazeti mahususi ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Waarabu kumbe weupe tu. Simba ya wabana mbavu wachekelea suluhu ya bila kwa bila. Yanga ya mliza kocha Rollers. Yalinda heshima yake ugenini. Refa abeba wa Botswana. Wachezaji 7 walimo kadi za njano. Varane ateta na Man United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lishanti ajitetea kumtosa Kichuya. Specialist in failure, huyu ni Mourinho. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapamba na habari kubwa inasema Klopp awatania mchokonozi, Klopp awatania mashabiki United, ataja mbinu ya kuwaua Man City. Morata awekwa kiporo Hispania. Na habari nyingine inasema Spurs yatangulia nusu fainali ni katika FA. Gazeti Mwanaspoti ya Jumapili ya leo tarehe 18 inapambwa na habari kubwa inasema Okwi naye atengewa shilingi bilioni 1.2. Ajibu kamliza banda ise. Ajibu kamliza banda ise. Habari nyingine inasema Man United yavurugwa kwa Kroos. Huku kwa Msuva zege. Huku kwa Msuva zege alilali unaambiwa. Habari nyingine katika gazeti inasema Simba yaiachia msala Yanga CAF. Ni baada ya Simba kutolewa. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema mtikisiko Mourinho atumia dakika 12 kujieleza. Na habari nyingine inasema tetesi majuu, Pep Guardiola amtolea macho striker Harry Kane. Basi kwa siku ya leo haya magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata Jumapili ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na tukutakie Jumapili njema. Asante sana.